Umekuwa bubu sahi. Leta huyo mtoto. Leta mtoto. Leta mtoto. Kwenda kabisa. Wacha tuende tukufe na yeye. Yanga kitu kikuja. Kai. Unasikia kitu ikitembea?
Niko mbali sana, najua vile nitakusaidia.
Unanipepa ujinga wewe. Enda. Enda na muenda na muenda mkienda.
I don't want peace. I want problems always.
This is Johncena Silver TV. I'm Johncena Silver. Eh? Today is English time.
Eti kawaida yetu.
And our normal is normal.
Okay.
Introduction.
Hi guys, my name is Mercy Boss na tuko ndani ya Johncena Silver na kama kawaida yetu ni kama
Our normal is normal.
oh, our normal is normal.
And you?
I'm Kate wa Boxer.
Kama if you remember huyu.
Yeah, if you remember me, I used to host her some time back. So we have come for serious business here.
Na you?
Amoga. Nimekuja hapa
Oga.
yes,
Swahili. Kizungu.
Kizungu. Oh, I'm Amoga. The thing is, yeah, we've come a long way, and it's now time to see if we can take this kid.
Yeah.
We were told that there is something happening and we don't know.
Unajua mimi najifanyanga, mimi hujifanya kwa kizungu mbaya sana.
So we will wish to know.
Hello. Mambo vipi? Ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Sasa Kate, tunataka kupea mtoi. We need to give you sacrifice. Anya, naitwa sacrifice kweli?
Hiyo ni mbaya.
Mtoto.
Tunataka tumpatie mtoto wake.
You want to nataka kunipea kafara.
Tunataka kumrudishia mtoto wake.
Kumpea.
Mtoto wako tumekujia. Madam Rose ndiye anakuja, tunamngojea.
Na ngoja kwanza.
Atu.
Mimi unajua mimi sikuwa nimeona.
Oh, amerembeka.
Unaona?
Now the
Unaona tumidomo.
Cameraman, you can zoom in.
You can zoom, you see the lips.
The lipstick is inside the mouth.
depression went.
Huyu kama ni kama mashida kama hana mtoto ako na nani ako behind hii?
Ako sawa.
Zii.
Mbona umeng'ara hivyo leo?
Siwezi haiwezi kaa kwa mtu hivyo uonyeshe mashida kila saa manze. So unajua venye nilikuwa
Anakaa kwa boy. Yule boy bado anakupiga mijiti mbaya.
acha hizo manze.
Anakushughulikia.
Unaona mpaka amepaka nini bana?
Hapa hakuna mambo ya kushughulika.
Hizi zinaitwanga aje hizo?
Amelay I ages.
Waivers.
Bana.
Inaitwa waivers.
I ages.
Amelai ages, si I ages.
Amedanganya.
Amelai, amesalalisha.
Oh, nilikuwa nadhani kulaya ni kudanganya.
By the way, so unajisikia aje ukirudishiwa mtoto sasa?
Ukiwa ama ukiwa una mtu unasikiaje?
Eh,
Mpaka amenona. Can you turn?
lazima nikuwe na mtoi.
Yeah, you can give us a 360.
You give us a 360?
Ukiwa
You see this girl?
Angalia ile kofani yako hii.
Unaona, by the way, akiwa bila mtoto hana stress, ndio?
Amenonako kidogo.
Na sasa
amenona sana si kidogo.
unaona hata una mashavu iko.
Kitu ya boxer.
Mpaka ameanza kuwa brown.
Hii nywele ndio imekaa 1 month hapa eh.
Iko utangaze.
Eh.
Eh?
Iko utangaze.
By the way, hata unaona inaitwa growth.
Iko na growth.
Nywele imemea.
Imegrow.
So guys, tumekuja kuona because tumepigiwa simu kwamba ni kama kitu emergency, so we don't understand kwa nini tumeitwa. So tunakuja tuangalie juu tumeambiwa tu kujeni mchukue mtoto. So tujui kwa nini imesemekana tuchukue mtoto na tuliambiwa kwamba atakaakaa na mtoto tukiangalia ways of supporting that kid. So that is why tumekuja na we look forward kuona kwa nini, kwa sababu pia tuko na hizo anxieties, tunataka kujua what is really happening. So tunangojea Madam Rose tuone kama atafika. Tuone kama by the way hata ndo huyu hapa.
Hata nilikuwa nataka kumcall.
Unaona hata kumbe alikuwa karibu tu.
Ametokelezea.
Yeah. So tuone kama tutapata hiyo. So Kate, mtoto wako umemiss mtoto wako bana. Ni kamuda na amekufanya mpaka umekuwa brown bana.
Manze.
Na kamekuwa karembo kakubwa.
By the way na kameteseka bana bila kunyonya.
Kana muoneshe mama yake.
Hey, yaje Madam Rose.
Hebu muoneshe.
Amemsahau.
Ukoje?
Hajamuona.
Amesahau mama yake.
Kana smile. Mama ndio huyu.
Hey, bana na kamekuwa kazuri, hata kamekuwa afadhali kuliko venye ulikuwa unakaa na wewe.
Ana amekuwa mweupe.
Mweupe.
Na baridi nataka kuwafunika.
Sasa unaona?
Aki nyinyi sijui mtanisaidia aje.
Huh?
Sijui mtanisaidia aje. Shika mtoto wako. Na umekula?
Unaona venye amenona?
Eh, hata amenona.
Yaani wewe unaendelea kunona mimi nateseka hapa. Eh? Ke. Wewe ni kunona tu na mimi niko na shida.
Unaona mpaka anabeba pesa.
Eh?
Kwa sijui hata ni ako na
Kai, John Cena. Mimi sijui ni nini naendelea na mimi.
Mm.
Kai, huyo kijana ni kama ameniendea ama ako na uchawi. Eh?
Nani huyo?
Huyo baba ya huyu mtoto.
DJ.
DJ.
Eh.
DJ. Unajua mimi nikilala usiku nasikianga kitu kikuja. Kai, hebu gusa kwa tumbo yangu. I think ni
Niguse ama njoo uguse. Njoo uguse.
unasikia kitu ikitembea.
Yeah, nasikia kitu ikimove move. Nini ili happen?
Sijui ni nini amenirushia. Huyu mtu anakujanga ni kama yeye ndiye anakujanga. Unajua mimi nikilala nasikianga kitu ikikuja tu. Mtu unasikia mtu ametoka wapi na mlango nilikuwa nimefunga. Nasikia tu kwa kitanda yangu mtu anapanda tu, ukiangalia mtu hayuko, alafu ninachoka. Kuchoka sasa unasikia tu ni kama mna make laugh, unasikia kichi kichi. Kai kai
Mm. Unasikia ka ka ka.
seke seke.
kai, mimi sijui mtanisaidia aje.
Hey, but huyu jamaa kuwa anakaa mtu mzuri, unaona?
Huyo jamaa ni mchawi eh?
So sijui tutafanya like na sikuwa amekupea like unajua nilikuwa naambiwa kwamba watu kama watu unaweza pata uko na mimba ya.
Yeah, au ma
Mimba ya kishetani.
Ndio inatembea kwa
spiritual husbands.
Spiritual husband wanapeana mimba pia.
Sasa nitaisaidika aje jameni? Mtanipea nini?
Unasikia aje?
Si nasikia ni kama kuna kitu kwa tumbo yangu inatembea tu.
Na kwa nyumba unasikia?
Na usiku kwa nyumba vitu zinaanguka.
Na kwa nyumba?
Usiku anakujanga ni kama ni yeye anakujanga, lakini simuonangi. Anakuja tu nasikia kwa kitanda. Unaona vile mtu anapandanga kwa kitanda?
Eh.
Mtu anapanda kama unamuoni. Wewe unasikia tu uko na mtu kwa kitanda. Lakini umuoni, ashikiki. Kwani ni chini?
Na ukijiangalia
Ukijiangalia si ushafanya nini na huyo mtu?
na unapata maneno imefanyika.
Si ndio sasa nitafanya nini? Jameni yake sijui amenipeleka mpaka wapi mimi kuishi.
Na sasa hiyo imefanyika kwa muda gani?
Tangu siku ingine hapo nilimnyima mtoto.
Tena aliwahi kuja peke yake?
Anakujanga usiku, si siku hiyo siku nilimnyima mtoto.
Anakuja kuchukua mto eh.
Si nilimwambia wacha nibaki na mtoto juu yeye anampeleka huko na huyu msichana alikuwa anataka kwenda kuua mtoto. Sasa nikaona hakuna haja. Sasa kumbe najiletea maneno haki. Huyu mtu amekuwa akilala kwangu kila siku naonekani ni kama chini.
Mm.
Sasa mtanisaidia aje jameni? Mtanipea anointing, sijui mtanipea nini, sijui mtanipeleka wapi kwa pasta mgani aniombee nipone.
Me I think solution yenye iko Johncena, because unajua Madam Rose kuna wakati tumekuwa na yeye pia ametuita na kuna story yenye tulipitia na yeye. So I think itabidi tutafute daktari ya deal na yeye. Juu sasa niliona ni kama daktari anaweza mweza.
Daktari atawezana na yeye sasa?
Kama daktari najua atawezana because huyo daktari bado anatumia niliona kuna time hata alishika hata Biblia akadeal nayo. Sasa daktari kama anaweza fanya hivyo na ashika hata Biblia. So unaona, si uliona ile siku nilishika Biblia kwa nini alitoroka? So itabidi tutafute daktari na tutafute njia zenye tuta prevent huyu jamaa.
Mm.
Sasa nitalala aje leo? Nitalala aje? Ndio maana nimewaita mchukue mtoto na mnisaidie. Leta suluhisho jameni.
Maybe leo Johncena tunaweza enda na yeye.
Mm. Ama ubadilishe nyumba.
Sasa si nyumba, ni mimi.
Alale kwa nyumba tu.
Hebu tupigie daktari at least tuone kama na tupigie daktari.
Daktari.
Eh.
Sinaona but inaweza kuwa idea mzuri tuende daktari tu.
Na tukimpigia at least tumusikize venye atasema.
Tafadhali kama daktari anadili na mambo na Mungu, asinipeleke mimi kunirushia vitu za uganga ama nini.
Huyo.
Daktari si
Ati usiku by the way ni kama hizo vitu, yani naona ni kama vitu zingine zina happen real, ni kama ndoto
mm.
Huyo mtu ni kama chini wewe, huyu mtu ni chini.
juu sasa
Jua ananikujia.
si unaona alisema, si unaona aliambia ati mimi siwezi lala, sijui sitalala.
Na ulilala?
Na mimi nilala, ai bana, mimi niko mtu wa Yesu bana.
Kwa nini mimi ananikujia? Kwani asi hata mimi naendanga church?
Itabidi uamini, itabidi uamini. Unajua unaweza enda church na uamini kwamba Mungu wako, unaona?
Mm. Na uamini.
Kai naamini Mungu.
Sasa kama unaenda kama ukilala jioni, hata penye utalala leo, uombe kwanza.
Eh? Eh?
Mm.
Omba, Na hata ikiwezekana chukua Bible ulale naye kwa kifua yako.
Yeah.
Hivyo tu.
Mimi nataka tu mnifanyie, ama mlete mtu aombe kwa hiyo nyumba yangu,
Because hata kukujia. Shika Bible yako kwa tumbo hiyo.
Mm.
ama alete anointing apake hapo, ama apake hata kwa kitanda yangu, yaani apake kila kitu.
Ufanyiwe deliverance. Mm.
Sijui juu leo mimi kama nini, ama muende mkalale kwangu nyinyi wote leo.
But tunaweza enda tuombe kwa nyumba yako. Tunaweza enda tuombe.
Ama tulale huko.
Tuone tu.
Najua tunaweza lala na tukose kuona juu hata yaoni.
Jua
Si ndio juu hata mimi sioni, lakini ni sauti tu nasikia, akiingia nasikianga.
Yeah, hatutaona. Nasikia tu miguu miguu miguu.
Vile mtu anakuja unashindwa, mlango imefungwa, mtu ameingililia wapi?
Na akianza kuingia huku unasikia
Ashiki, daktari ashiki.
Unamsikia tu akikuja.
No answer.
daktari ni the best ni nini kumwendea. Since tunajua penye anakaa. Tunaweza enda kwake. Hiyo ni is a matter of urgency.
Si unyonyeshe mtoto.
Sasa atanyonyesha mtoto aje na hizo siku zote nimenini?
Tunaweza kwenda.
Unataka mtoto agonjeke? Hawezi nyonyesha mtoto.
Huyu hata anaweza kaa amekuwa, unaweza kuwa unajua na kuangalia Kate hii asimnyonyeshe.
Hizo siku zote sasa mtoto hakuwa ananyonya.
Juu anaweza kuwa amekuwa na huyu hatujui penye amekuwa analala huyu hata.
Tafadhali mimi usiende kutesa huyo mtoto. Nimekupea huyo mtoto juu yale yenye ninapitia mimi.
Sasa atafanya aje kumnyonyesha?
amnunulie maziwa.
Asimnyonyeshe, akunywe maziwa tu.
Itabidi anini?
Amwachishe kabisa.
Mm.
Sasa mtoto ameishi hizo siku zote bila kunyonya, hawezi rudi kunyonya.
Juu 6 month, 6 month kanaweza anza kukula.
Ya kakule food sasa.
Kakule food.
Unajua sasa hiyo maziwa imeganda, mtoto akikula ataanza kuhara na kutapika.
Ama ampeleke hosi wamkamue maziwa.
Maziwa gani imeshaoza?
Imeshaganda.
Sasa hii imeganda, hawezi kunywa.
Mm.
Mtoto hawezi nyonya hiyo maziwa.
So the best thing ni maybe kama ni za maziwa tuone kama tutanunua zile nan.
Yeah, hizo.
Zile nan
Yeah, zile za watu wadogo.
Mm.
hizo aenda atumie, but sasa kakule.
Please jamani, mimi nimewaita hapa mnisaidie mimi. Mmeamua aje?
Tutakusaidia.
Tutakusaidia.
Daktari ni John Cena. Habari ya saa hii, niko hapa na Madam Rose. Lakini ako na masaibu yamemkumba.
Uko na Madam Rose saa hii?
Niko na Madam Rose na tangu aende na mtoto wa Kate. Anaona kuna amekuwa analala na mashetani usiku na hawaoni. Sasa ajui ni nani.
Hebu si ulete nimwambie haki. Wewe daktari.
Madam Rose, habari?
Mzuri sana. Mi
Unasikia namna gani?
sijui utanisaidia aje leo. Unajua huyo mtu anaitwa Chemo alikuwa ananikujia usiku kama simuoni, ni kama jini.
Na alisema hiyo kitu, sijui kama unakumbuka.
Si alikuwa amenitishia hivyo, saa hii ananisumbua. Sasa utanisaidia aje?
Anasikia tu sege.
Sasa hii niko mbali sana, najua vile nitakusaidia.
Tafadhali, tafadhali, mi leo sitaki kulala kama nasumbuliwa hivyo juu usiku silali.
Mwambie tu venye nasikia usiku sege sege. Daktari namcheka.
Kijana, unajua alikuja kwangu juzi nikamtoa mbio mbaya sana.
Sasa unacheka mimi nikilia jameni, unataka kuona nikiingia kwa kaburi jameni ndio ulie jasa saa hii unacheka.
Unajua wewe ulikula pesa yake, sijui kama nilikuwa nimekuacha.
Sasa pesa ni ya mtoto nilikuwa nasaidia, mimi sikuwa na ubaya.
Ulikula hiyo 12,000 na iko na shida kubwa sana, na bado masaibu utaiona, lakini itakusaidia.
Hebu nisaidie juu kila siku lazima akuje kwa kitanda yangu, kwani amenioa ni spirit.
Anamkula kumkula.
Daktari
Unajua
anamkula kumkula usiku.
Anasema anasikia tu sege sege sege.
sasa si anafurahia ama ni kitu mbaya?
Anasikia sege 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 kwa room. Eh?
Ni kitu mbaya ama inafaa kuwa anasherehekea anafurahia?
Kai, nifurahie nini?
Anafaa ufurahie.
Unajua kuna mwenye anatafutanga hiyo chance.
Nifurahie segesege?
Credit imekatika.
Kai, naweza furahia segesege ya shetani aje?
Anasema kuna mwenye anatafuta hiyo chance na anakosa.
Chance ya spirit, ya ghost,
Yeah.
Ya sege sege ya sege sege ya sege.
ya shetani, ya machini.
Lakini mbona ulikula pesa yake? Uling'ang'ana 12K. Hata mimi nimechukua 100K juzi.
Mimi huyu mtoto unajua siku moja anakuranga pesa
Mimi sitaki hiyo
Eh?
ngapi?
pesa.
Eh?
Mio, lakini mimi hiyo pesa naweza kula juu hakuna kitu atatufanya.
Mbona ulikataa? Nilikuwa nataka kupea 20K.
Unajua niulisi pesa,
Eh.
Mm.
ananiuliza juu ya mtoto wake. Si mlisikia anataka kwenda sijui kumtoa sacrifice.
Kumsacrifice.
But mtoto alitupatia 100K.
Mimi pia nilikula 100K zake. Mimi nangojea tu. Acha alijaribu kunigusa atajua.
Sijui sasa
Mi
Mimi niko na
ama vile
ataungua.
daktari bwana.
Mimi hiyo bana unitumie 50.
Tumia vile ama 40 niende nijibambe.
Ni
Sasa nyinyi nimewaleta hapa mnisaidie.
Nijibambe.
Mumeanza kuongea vile mtasaidiana hizo pesa mkule tena. Sasa
Wewe si
Si
mko na 12K sio mimi nikula, nilikuwa nalelea wao watoto, mtoto wao.
ushakula 12K zako? Fanya hivi. Tuko na pesa, weke gari mafuta tuende kwa daktari.
Siliisha hiyo 12K iliisha.
Tafuta 10K uniambie.
Kaichon. Nitatafuta wapi?
Wewe sasa saa hii mimi si rafiki yako, acha kuja usimame hapa.
Sasa utasaidika aje?
Labda niitishe msaada kwa yeyote mwenye anaweza kuwa
unapea sekeseke.
Unanipea muda mrefu, unapea director muda mrefu.
ananiona kama anaweza nisaidia. Unajua watu wako na huruma huko jameni.
Mimi saa hii niacha kusaidia. Weka gari mafuta tuende.
Sasa gari mafuta unajua vile na aso ingi. Hiyo pesa hata iliisha yenye alinipea. Ni shopping ya mtoto, kununua unga, kununua pampers.
Mimi nimejitoa hapo. Ongea na yeye uone kama utamsaidia.
So
Ama vipi Masi wewe
Tunaweza ama twende tumfanyie maombi kwa nyumba yake ya deliverance.
unaweza muombea wewe?
itabidi.
Mimi naweza muombea.
Muombee kidogo basi hapo. Kama
Unajua anaweza omba hapa na mashetani siko kwa nyu.
Unajua inaweza kuwa kwa nyumba.
anaomba tu tuone, yani aombe tu at least aone ile ya kwenda.
Tusikie, si tumesema tunasikia kuna nini, kuna kitu iko hapa ndani.
Kuna kitu wewe usikii ina dance dance ni kama mtoto amekomaa anatembea kwa tumbo. Umewahi jua vile mtoto anatembeanga anacheza kwa tumbo? Hiyo kitu inacheza hivyo.
Amekomaa.
Kwani ameniweka mimba na ikagrow mara hiyo hiyo?
By the way, unajua
Anaweza kuwa amemweka mimba.
alisema atamzalisha. Ukumbuki?
Kwani akiniweka mimba saa hiyo hiyo mimba inakuwa kubwa, mtoto anaanza kucheza.
Alikwambia atakuzalisha na alikuwa serious. Huyo ni Freemason ya ukweli.
By the way, kulikuwa na si kuna hii story ya tulikuwa tuna watch vitu ya ilikuwa ati sijui tupa tupa mzee, not tupa tupa. Sindolia, kuna mwanamuziki aliimba Sindolia.
Sinduna.
Mwenye alisa God
Mtoto aligrow.
Kumbe Sinduna, Sindoria.
forbid. God forbid.
Si ilikuwa
Sindo.
Ishindwe.
Sindo.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Sasa Sindolia vitu kama hiyo.
Sinduna.
Sasa nyoka.
Sasa Sindo
Sindula.
Sindula.
Shindura.
Sindolia.
Sindula.
Sindula.
Kai, God forbid.
Kumbe Sinduna sio mtoto.
Kai, God forbid. God forbid.
Mtoto sasa hiyo. So unaweza pata
Unaweza zalishwa by the way.
Kai, sasa nyoka in Jesus name.
because uliona hiyo nini, hiyo clip huyo mtoto alizaliwa na akagrow haraka.
Yes.
So kuna uwezekano unaweza beba mimba yenye hata si 9 months, inaweza kuwa 9 days.
Which please, I beg you in Jesus name, come and pray for me. Come, please, come.
Sasa kwa sasa pigia daktari, tafuta daktari, kuna namba ya daktari. Anadharau daktari.
Please for now, man, just for now, wacha huyu aniombe cause daktari amesema ako very far.
Anasema mimi anataka Mungu ni wa daktari, daktari ni wa Mungu.
Hata wewe asimuombee, wacha atafute daktari kwanza.
Wewe tafuta tu daktari.
So
Hiyo ni majaribu, hiyo ni majaribu. Unajaribu Mungu, si anataka kujaribu Mungu. Ama unakaribu kumuombea?
Tafuta daktari kwanza. Hapana, acha
Uko ready kumwombea Masi?
Wacha tafute daktari basi.
kwani mnaona Mungu hawezi nitibu nyinyi?
Mungu anaweza kukuokoa by the way.
Mungu anakuokoa.
Kwani nyinyi mmekuja kunisaidia? Are you here to help me or you are here
We came for the baby. Na tushapata mtoto.
Sisi Kate.
just a time?
Ingia kwa gari.
Hata mwenye ninalelea mtoto hana kitu cha kuongea. Keti, huwezi ongea kitu. All this time ulikuwa nalea mtoto wako na ni wewe umeniletea hiyo yote. He? Wewe ulikuja wewe na nafungaga. Wewe fungua hapa mjinga wewe. Ulikuja kwangu wewe ndio umeanza hiyo maneno yote. He? Wewe ulikuja kwangu kaniomba usaidizi. Mara nikasikia unatupa mtoto, nimemkuchia. Nimekaa na huyo mtoto, huyo bwana wako ameanza kuleta shida. Sasa hii uongee. Umenyamaza kimya. Hauna mdomo. Wewe ni bubu, si ndio? Umekuwa bubu saa hii. Leta huyo mtoto. Leta mtoto. Leta mtoto. Kwenda kabisa. Wacha tuende tukufe na yeye. Jinga. Hata una asante.
Kwa hivyo tukuachie.
Yes.
Tukae na yeye.
Na umejua utaendelea kunini na ma spiritual.
Afadhali ni kwanza nampeleka orphanage.
Sasa mi naona tumsaidie.
Sasa kama hataki.
Mi naona tumsaidie.
Sasa ni kama anaenjoy ile kitu.
Sasa kama nawaelezea shida yangu na nyinyi mnalinga mkienda.
Mi naona tumsaidie kama tunaweza msaidia. Itabidi tumsaidie, tutakusaidia Madam Rose. Wacha tufanye hivi, wacha tuende pamoja. Wacha tuende pamoja tu nini. By then kameji nini? Akame
Hata kwenda na yeye hatutakuwa tumemsaidia. Kwake ni kwake tu.
mi nimeshapata mtoto, twende bana.
Twende.
Do I look stupid to you?
Twende bana.
Obina.
Eti you look stupid, anamtusi. Tutamsaidia.
So mimi ni mjinga.
Eh?
Mimi ni mjinga. Kitakugeukia, wacha nikwambie. Sasa napigia chema kugeusie. Wacha nikwambie, utafanya tuungane na yeye sasa. First of all, wewe ndio ulikosi, ni kama mnakuanga na Keti. So mmekujia huyu mtoto ndio muende na yeye.
Wacha si tuende.
Wewe saa hii hamutalala leo. Nakwambia kitawageukia, kitawaramba nyinyi wote. Unatoroka na mtoto wangu.
Yaani unanipepa ujinga. Unanipepa ujinga wewe. Enda. Enda na muenda na muenda mkienda. Unaona hawa watu wananipepa ujinga, si ndio? Sasa nitafanya nini? Ile shida niko nayo. Thank God sikupata hiyo nini ya hiyo gari nitoboe ikae.
Siwezi toka kujivumilia mimi, nije nikuvumilie wewe.